Ebra, one time A Town tuko na mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa inavyosemekana, na hii atatupa uwazi na ukweli mwenyewe binafsi kwamba One Voice ni moja kati ya wasanii ambao wako chini ya Vatoloco Red Nation, of course kupitia Mnazi TV. Basi leo tumemdaka na inabidi tupige naye story mbili tatu. Mambo ni aje One Voice?
Ah, ni mzuka baba.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umepoa, unyamwezi ni mwingi.
Ah, kupoa si kawaida, lazima upoe. Kupoa lazima upoe, yeah.
Mwaka jana ulifanya harakati moja ilikuwa inaitwa
Ana ngoma nyingi sana nilizofanya mwaka jana, sema hazikuweza kumove, nyingine zimeishia studio, yani tulifanya kazi nyingi mwaka jana. Yeah.
Swali ambalo liko kitaa ni kwamba uko chini ya Vatoloco Red Nation ambayo ipo chini ya mtu mzima Fido Vato Rambo. Hii lina uhakika ama ni ukweli?
Yeah, lina uhakika na ni ukweli, yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaonekana wewe ndio ambaye umekuja kuchukua vijiti vya machalii baada ya kumaliza kazi ama kufanya kazi na Rambo.
Mi sina vijiti navyovichukua bro, ila mi nafanya muziki, but I know what I do, but I do my music like other people, yeah. Nafanya mziki wangu kama mimi na sio kwamba nachukua kijiti cha mtu, na sidhani kama kuna vijiti, labda kama kuna makombe tunashindanishwa kwenye mziki, labda sijui. Kwa hiyo mi sioni kama kuna makombe tu, la zaidi ukifanya kitu kizuri basi watu wanakucheki. Na sasa hivi ni kitu kizuri ndo nachokifanya, ila sio mziki tu, kwa sababu mziki nimefanya sana, ila sasa hivi nataka nifanye vitu vizuri.
Yeah. By the way, Fido amekuwa na tabia ya kusapoti na kuinua vipaji vya wasanii wengi ambao tumewajua kitambo na kitambo, lakini baadaye wanaonekana wakiwa hawapo naye, yani hawafanyi kazi pamoja. Hili kwa upande wako wewe halijakupa hofu kuonekana kwamba labda brother kuna mashavu sasa hivi atakuwa anabania kwa sababu ya kuhofia labda baadaye hivi na hivi?
Yani ukiongelea kuhusu kwamba kufanya kazi na mtu kuacha, hilo ni kitu cha kawaida kwa sababu kila chenye mwanzo kinakuwa na mwisho, you know? So ukiongelea kuhusu kufanya kazi na mtu kuacha, kwa sababu hamna, si wenyewe tunazaliwa na tunakufa, kwa yani kama uko pale sio milele, unajua eh? So mi siwazi kuhusu mtu aliyogombana naye. Kwanza mi nimekuja kama One Voice, I don't talk about mziki wa mtu mwingine, mi nafanya mziki wangu naofanya mimi. Yeah.
Umejipanga vipi ama mikakati ambayo iko chini ya Vatoloco Red Nation katika kufanya kazi na wewe imekaa kaa vipi? Unaweza kutusanua kidogo?
Akusanua tu ni kwamba nenda ka subscribe One Voice TZ hapo YouTube, utacheki mavitu na soon tu tunakuja na mavideo uhakika. Yeah.
E bana, noma sana One Voice. Lolote la mwisho kuwaambia mashabiki zako, lakini pia wanakupataje kwenye mitandao kama YouTube, Instagram?
Mi YouTube ni OneVoice_TZ always, yani mitandao yangu yote, platform zote, kwa sababu yeah, ukinisearch mahala wote unanikuta OneVoice_TZ. Yeah.
But a big time. A Town, tupe location, tuambie tu uko wapi, si tunakuibukia. Hii ni Mnazi TV, nyuma kamera ni Mudson Mwafrika. Mimi naitwa Ink kama Ink, Ink Murano. Holla at your boy.